Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumamosi, nafahamika kama Lulu Hassan. Naam, haiwi hayawi hatimaye imekuwa, ingawa wengi wakitazamia ndivyo ingekuwa. Kuidhinishwa kwa Raila Odinga kama mgombea urais wa muungano wa CORD kuliibua msisimko katika bustani ya kihistoria ya Uhuru. Kalonzo Musyoka amesalimu amri na sasa atakuwa mgombea mwenza, huku Moses Wetangula akipewa wadhifa wa kinara wa wawakilishi wengi. WanaCORD walirejea katika bustani ya Uhuru kama ilivyokuwa miaka 10 iliyopita pale NAK ilipomuidhinisha Rais Mwai Kibaki. Na kama anavyoripoti mwanahabari Ann Ngugi, hii itakuwa mara ya tatu Raila Odinga kujaribu bahati yake ya kuingia Ikulu.
Na ingawa haikuwa siri nani atakuwa tosha hapa Uhuru Park, tangazo la makamu wa rais Kalonzo Musyoka kuwa ameweka kando azma yake na kumuunga mkono Raila Odinga liliibua msisimko sio haba.
I was ready to run for president. Lakini ndugu yangu Raila was like not quite ready. Akaja hapa akaona kama tunakawia kawia, akasema Kibaki tosha. Ikawa game short. Now, as I welcome our brother Raila Amolo Odinga, mimi I want kumlipa yeye akiwa hai. Raila anasema anatosha.
Nasimama mbele ya umma ya Wakenya nikaomba Wakenya wanipatie mimi kazi ya uongozi wa taifa la Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kalonzo Musyoka sasa atakuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika maafikiano ambayo pia yanamtwika madaraka ya kinara wa chama chenye wawakilishi wengi, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, na walisherekea maafikiano mapya ya kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ambacho kinaonekana kitatoa wengi jasho. Vilevile chama cha CORD kimetangaza kuwa kitakuwa na baraza lake kuu ambalo litahusika na mipango kabambe ya kujiimarisha kikampeni kote nchini. Nyuso za baraza hili ambalo limepewa jina la The Summit zikidhihirishwa, wanachama wake watakuwa 12 wakiwakilisha vyama vyote vitatu vinavyoshirikisha CORD. Siasa za yale ambayo yamefanyika katika nyumba ya Jubilee hayakukosa kuzungumziwa hapa, mwaliko pia ukitolewa kwa Musalia Mudavadi.
Ndugu yangu Musalia Mudavadi, mimi ninamwambia hivi, wahenga walinena, mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani. Wahenga wakaongezea wakanena tena ya kwamba ng'ombe akiumia malishoni hurejea zizini. Tunamwambia ndugu yetu Musalia, karibu nyumbani, mlango uko wazi.
Mimi naambia ndugu yetu Musalia Mudavadi, pole pole, rudi nyumbani, mlango iko wazi.
Tangu wafikiane katika mkataba wao Disemba 4 kuja huku pamoja kwa wanaCORD kumeibua ule msisimko wa miaka 10 iliyopita pale muungano wa Rainbow uliponogesha ile kauli mbiu ya yote yawezekana. Swali ni iwapo CORD itafaulu kama ilivyofaulu Rainbow. Ikiwa sasa muungano wa CORD umeweza kujilainisha na kudhihirisha kikundi kizima cha uongozi wake, na bila shaka mbeba bendera kinatumai sasa kitaweza kujirusha uwanjani kuendeleza kampeni kabambe hadi wakati wa uchaguzi mkuu. Ann Ngugi, KTN Leo katika uwanja wa Uhuru Park.
Na mtazamaji, tamu ya radhi Ann Ngugi, kwani kulikuwa na makelele mengi, lakini taarifa yake ndio inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako, ambapo nakuuliza wewe mtazamaji, je, Musalia Mudavadi akubali mwaliko wa Waziri Mkuu Raila Odinga? Je, Musalia Mudavadi akubali mwaliko wa Waziri Mkuu Raila Odinga? Kushiriki ni rahisi, nambari ya rafa 8040, uanze na neno la au ndio, halafu ambatanishe na ujumbe mfupi. Mwishoni mwa taarifa hizi basi nitaweza kusoma ujumbe wako. Na moja kwa moja hadi eneo la Tana ambapo baadhi ya wakazi wa Tana Delta sasa wanahama makwao kwa kuhofia mashambulizi ya kulipizana kisasi ambayo tayari imepeleka miili 9 kuteketezwa moto. Polisi wamewatia nguvuni washukiwa 60 na silaha kadhaa ikiwemo bunduki aina AK-47 na aliyekuwa afisa wa GSU.
Katika kijiji cha Ngao ambacho kinakaribiana na kijiji cha Kipao na pia kinachodaiwa wavamizi walitoka, hofu imewaingia wanakijiji na sasa wameanza kuhama baada ya minong'ono kuchipuka kwa watu waliojihami kutaka kulipiza kisasi walionekana kwa pani mwa kijiji jioni ya jana.
Tunasikia ni vita tayari, kwa sababu Arubu alikuwa anakuja pigana na sisi na vijana wako huko ng'ambo. Inasemekana kuna baadhi ya wengine walikuwa wametoka hapa, ingawa si wote wa hapa.
Adui akiingia saa hii hakuna hata ulinzi, tutafanya nini? Ni kukufa. Sasa wametuweka kwa mtego. Wewe mwambie serikali kitu tunataka hapa ni ulinzi peke yake.
Wanasema ya mgambo imelia, na jambo hapa ni kwamba maisha yao yapo hatarini, sharti watoroke usalama. Swali likisalia ni wapi wataupata huo usalama?
Hata kama ni darasa, tunaenda mahali pa security.
Alfajiri ya leo polisi waliongoza msako mkali katika kijiji hiki na kunasa zaidi ya waume na vijana 56, miongoni mwao akiwa afisa wa zamani wa GSU. Bunduki ya AK47 na silaha nyinginezo butu zikanaswa. Kamishna wa kaunti ya Tana River Joseph Rotich anathibitisha.
This was an immediate action following yesterday's incident to try to control the situation so that it doesn't escalate beyond where it has reached.
Tisa ya wavamizi waliouawa Kipao kuteketezwa moto, hali ambayo wakazi wanahoji inaelezea kuzorota kwa usalama, kwani hata polisi walishindwa kuondoa au kulinda miili hiyo. Na tulipomuuliza kamishna wa kaunti,
I'm not aware that they have been burnt.
idadi zaidi ya polisi inazidi kuongezwa ili kuhakikisha kwamba utulivu unarejea.
Shida inaongozwa na mtu wa siasa tu, watu wa siasa kutoka wameona matokeo ya kura na watu wa Christians kura yao ni kubwa, ndio wamekuwa wameanza kuleta maneno hii.
Ni miongoni mwa manyata za mauti, na hata kabla machozi yakauke kutoka kwa mauaji ya Kau Riketa Kilelengwani, sasa shambulizi limelenga kijiji cha Kipao, na swali ambalo linaulizwa ni je, wakati ambapo kuna amri ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 alfajiri, na wakati ambapo kunao zaidi ya maafisa wa polisi wakiwemo kikosi cha GSU wakilinda doria katika eneo hili, ilikuwaje wavamizi wakatekeleza mauaji haya? Ni maswali ambayo yanaibua kinaya katika idara ya usalama nchini. Nikiripotia KTN kutoka katika kijiji cha Kipao, Tana Delta, jina langu ni John Juma.
Naam, natumai kwamba swali la John Juma litapata jibu haraka iwezekanavyo. Turudi katika masuala ya siasa eneo la Tononoka ambapo wanajubilii kwa upande wao walipiga moyo konde na kufika Tononoka Mombasa kwa mkutano wa hadhara siku moja baada ya kutemwa kwa Musalia Mudavadi. Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto walishikilia kwamba muungano wao ni kwa maslahi ya Wakenya. Waliokosoa muungano wa CORD wakisema ni mkusanyiko wa viongozi wasio na uwezo wa mabadiliko. Kesho basi itakuwa zamu ya Jubilee kumteua mgombeaji wake wa urais. Inatazamiwa kwamba Uhuru Kenyatta atajikatia tiketi hiyo baada ya kuondoka kwa Mudavadi.
Siku moja tu baada ya dau la Jubilee kuonekana kusukasuka baada ya kutemwa kwa Musalia Mudavadi, Uhuru Kenyatta na William Ruto walipiga moyo konde na kufika katika uwanja wa Tononoka, pengine kuzima minung'uno ya kuwa si kwema kabla ya mbivu na mbichi kesho watakapomteua mgombezi wa urais wa muungano huo katika uwanja wa Kasarani.
Ndiyo kinyang'anyiro imetangazwa rasmi. Sawa sawa. Today the contest for the leadership of this country has been declared. It is between the old men led by Raila Odinga and the young men led by Uhuru Kenyatta.
Ingawa Mama Rainbow hakuonekana, ujumbe alitumana na moja kwa moja walikuwa na majibu kwa wapinzani wao wa CORD ambao walikuwa wanatangaza timu yao katika bustani ya Uhuru. Walisema mkusanyiko wa wana CORD hautatatua matatizo yanayowakabili wa Kenya, na ahadi yao kwa wenyeji wa pwani ni kutatua donda sugu la ardhi.
Hapa tuna shida tatu muhimu. Tuna shida kwanza ya mambo ya ardhi. Ardhi ndio shida yetu kubwa.
Hawa watu waliketi kwenye serikali na wizara ya ardhi, hawajatatua ardhi hata moja hapa pwani wala Kenya.
Tukiweza kusuluhisha shida yetu ya kazi, tukiweza kusuluhisha shida zetu za mahospitali, tukiweza kusuluhisha shida zetu za elimu, tukiweza kusuluhisha shida zetu za mashamba, wananchi, kuna faida ya watu kupigana?
Kujiondoa kwa Mudavadi kutoka muungano wa Jubilee sasa kunampa nafasi ya wazi Uhuru Kenyatta kupeperusha bendera ya muungano huo, na kesho inatazamiwa itakuwa ni kuidhinishwa tu na wajumbe. Mzizi wa fitina ya Jubilee ulitokana na mfumo wa uteuzi, Kenyatta akishikilia wajumbe ndio wawe waamuzi, huku Mudavadi akitaka maafikiano baina yao wawili.
Mimi nataka niwaambie vijana, we are giving you a pledge and a commitment that mwaka ujao tutahakikisha ya kwamba kila kijana Kenya hii kwanza anapata elimu ya sawasawa, pili anapata teknolojia na ujuzi wa sawasawa bila malipo.
Sasa macho yote yanaelekezwa kesho Kasarani. Je, Kasarani kwa mara nyingine tena itakuwa eneo ambalo nyota ya kisiasa ya Uhuru Muigai Kenyatta itang'aa tena? Alfred Otieno, KTN leo Jumamosi.
Naam, bado tukisalia na wanajubilee ni kwamba huku hali ya taharuki ikiendelea huko Tana River, baadhi ya viongozi kutoka muungano wa Jubilee walichukua muda wao kuwafariji wakazi wa eneo hilo na kutoa risala za rambirambi, huku akitoa wito kwa serikali kutoa fidia kwa familia zilizoondokewa na wapendwa wao. Aidha, viongozi hao walihubiri amani wakisema kwamba si vyema kulipiza kisasi na kitendo kilichotokea ni kinyume na maadili ya binadamu. Hatua hii inajiri baada ya mauaji kutendeka eneo hilo hapo jana na kupelekea takriban watu 41 kupoteza maisha yao.
Wana imani kubwa kwa sababu mumetoka mahali mumetoka. Ya pili imetokea, serikali iko tumeteta. Hii ya tatu.
Hakuna kitu ya kulipiza kisasi. Sisi tutakwenda tutapiga kelele, serikali lazima ilete compensation kwa wale watu wamekufa hapa, kwa sababu hatuwezi kukubali kila mwaka au kila mwezi watu wanakufa. Juzi wameunda tume maalum ya kuchunguza, sio? Walichunguza nini? Wanakula mishahara huko, sio? Wanaita watu panda shuka, panda shuka, hakuna uchunguzi wa aina yoyote. Bado haijamalizika, watu wanakufa zaidi.
Maafa haya ambayo yamepatikana Tana River hii na sehemu zingine za Kenya yanaturudisha nyuma, yanatuweka hasara, yanatutia uchungu na hayafai katika Kenya ya karne ya 21.
Tusichukue sheria mikononi mwetu, lakini kama tunawajua ni lazima washikwe.
Na tufululize hadi Ruiru ambapo wakazi wa shamba la Twiga eneo la Ruiru wamepewa siku 3 kuondoa mali yao kwenye kipande hicho cha ardhi kilichozua mzozo hivi majuzi. Hii ni baada ya kampuni ya Mboi Kamiti kuwafukuza kwa nguvu wakidai ni maskwota. Hata hivyo, wakazi hao wameondoka shingo upande wakidai walikabidhiwa ardhi hiyo na wakoloni.
Alhamisi tarehe 20 mwezi Disemba, mandhari ya shamba la Twiga eneo la Ruiru yalikuwa haya. Ghasia zilizoraushwa alfajiri ya siku hiyo baada ya maafisa kujaribu kuondoa wakazi hawa kwenye kipande hiki cha ardhi. Ghasia zilizosababisha kufariki kwa watu wanne, mmoja wao akiwa afisa wa polisi. Na hii leo wakazi hawa wakaonekana wakisalimu amri, wakijizoazoa mmoja mmoja, wakitumia kila mbinu ili kuhifadhi mali yao. Hii ni baada ya kampuni ya Mboi Kamiti kuwapa wakazi hawa ruhusa ya kuondoa vilivyo vyao, kigezo kikiwa kimoja, waondoe vitu vyao na kutoonekana tena kwenye kipande hicho cha ardhi.
We had got an order from the High Court Milimani to evict the squatters who had illegally acquired this land. So when we got the orders, we had to move in.
Lakini nashangaa tutaenda wapi? Na sisi maisha yetu ni hapa, tumelelewa hapa, tulizaliwa hapa, tuko hapa kutoka wakati wa mzungu hata alipoacha hii shamba.
Japo walijiondoa kwa unyonge, wakazi hawa wanadai kuimiliki ardhi hii baada ya kuachiwa na mkoloni. Mkoloni aliyewapa makao kwenye ardhi hii ya ekari 1080 kwa watu 700, lakini kampuni ya Mboi Kamiti imepuuza madai hayo.
We inherited this farm through a transfer of land. We exchanged the land to Kasharoba Estate, which belonged to our estate, and then this one belonged to Njenga Karume.
Huku wakazi hawa wakilia ngoyo wakisema kuwa walisubiri uamuzi wa mahakama uliotarajiwa tarehe 3 mwezi Januari mwakani. Wawakilishi wa Mboi Kamiti wanasema walipewa idhini na mahakama ya kuwafukuza.
Tunangojea kesi. Kesi ni tarehe 3 mwezi wa Januari.
There are no squatters in this area. Who are there are only grabbers and invaders.
Kwa kutathmini uzito wa kauli za pande zote mbili itakuwa nani? Saida Swaleh, KTN Leo, Jumamosi.
Naam, naye kamishna wa polisi Mathew Iteere ameanza safari yake kustaafu na hapo jana aliandaliwa mlo wa jioni kwa heshima yake katika hoteli ya utalii. Idara ya polisi sasa itasimamiwa na inspekta mkuu wa polisi, nafasi ambayo inatarajiwa kujazwa na David Kimaiyo ambaye ameidhinishwa na bunge na anasubiri tu idhini ya Rais Mwai Kibaki. Iteere alisema yuko tayari kumwachia usukani mrithi wake ambaye alimsihi kuhusiana na changamoto nyingi zinazomkabili katika usimamizi wa idara hiyo ya usalama kwa wote.
I challenge every police officer to prove that those who have trusted us to lift the police reforms to the next level were not mistaken. Reforms create their own turbulence, but every officer should rest assured that by the head of it, policing will be a more worthy career for the officers and citizens of this country who will benefit from the improved police services. Within a week or so, I will be handing the reign of the Kenya Police Service to the would-be person who will be appointed by His Excellency the President in accordance with the law. As we have the new leadership of the service, what I call upon each one of you is to embrace the changes, and secondly, and most importantly, give them the support.
Naam, nasi tunamtakia kila laheri. Mtazamaji, kukumbusha tu sehemu ya kauli yako, tunakuuliza je, Musalia Mudavadi akubali mwaliko wa Waziri Mkuu Raila Odinga? Je, mtazamaji, Musalia Mudavadi akubali mwaliko wa Waziri Mkuu Raila Odinga? Kushiriki ni rahisi, nambari ya rafa ni 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu ambatanisha na ujumbe mfupi. Mwishoni mwa taarifa basi nitaweza kusoma ujumbe wako, lakini kwanza tupate kibwagizo.
Sio kila shikamoo yataka marahaba, nyingine hunyamaziwa.
Msemo huu una maana kwamba sio kila jambo lataka ufafanuzi, mengine huachwa tu.
Naam, katika makala yetu ya siku hii ya Jumamosi ni kwamba Beatrice Maganga anatuarifu kwamba zimesalia siku tatu tu kwa waumini wa Kikristo kuadhimisha siku kuu ya Krismasi. Na kama ilivyo desturi, wakati huu watu wengi husafiri ili kujumuika na jamaa zao katika mbwembwe na bashasha za Krismasi na mwaka mpya. Licha ya kwamba ni wakati wa kusherehekea, wakati kama huu ndio wanandoa wengi hutofautiana na hasa kuhusu pakwenda wakati wa sherehe hizi. Beatrice Maganga ametangamana na watu mbalimbali na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mara nyingine tena sherehe za Krismasi na mwaka mpya zimefika, na ni wakati ambapo utapata baadhi ya familia zikizozana, na si kuzozana kwa lingine lile, bali ni kuhusu tuende wapi wakati wa sherehe hizi. Maanake utapata bibi akitaka kwenda kusherehekea na familia yao, huku bwana naye akisema lazima waende kwake nyumbani ambako ameolewa. Ndiposa ninatangamana na baadhi ya familia kubaini, je, swala hili wanalisuluhisha vipi, kuona ni wapi watasherehekea.
Ninafika katika mojawapo ya mitaa ya jijini Nairobi ambapo ninakutana na mmoja wa wakazi wa eneo hili, Esther Boyonko. Esther yuko katika harakati zake za kufanya usafi nyumbani mwake, hasa ikizingatiwa kuwa ni mwanamke aliyeolewa. Ni hapa ambapo ninatenga muda naye ili anieleze, je, Krismasi ataenda kusherehekea na wazazi wake ama ataenda kwa kina mmewe?
Sababu mi nimeolewa kwao, Christmas sana sana sisi huenda pande ya kwao. Alafu ikifika tarehe 26 ndio saa ingine huwa mi naenda kwetu ama baada ya Christmas.
Anaongeza kusema kwamba yeye hufurahia sana akijumuika na jamaa za mmewe.
Mufurahia wakati kuna wageni wengi, alafu sababu sote tutakuwa nyumbani familia nzima, unapata kazi inakuwa si ile ngumu, sababu si ati wewe ni kama mtumwa katika hiyo familia. Kila mtu anashika hii, mwingine anashika lile. Unapata mwishowe nyote mnafurahia sababu mnafanya vitu pamoja, hamjaonana kwa muda mrefu.
Huku Esther akifurahia kujumuika na jamaa za mmewe wakati wa sherehe za Krismasi, msusi kwa majina Veronica Bosibori anayefahamika kwa wateja wake kama Mama Kwamboka anasema kuwa katu hafurahishwi na swala la kwenda kwa kina mmewe wakati wa sherehe.
Kwa kina bwana nikienda huko ni kama ni sirebu. Umeenda huko kama kufanyishwa kazi, uende upike, wewe ndio kila kitu ukifika huko wewe ndio unapika, wewe ndio unafua, wewe mpaka hata hakuna kupumzika, unaenda kupumzika huko. Lakini ukienda kwetu kwa mama yangu mahali nimezaliwa ni kama mtoto. Nitakaa chini, nitapikiwa, nitakula, ni yani na relax tu, najua nimeenda Christmas.
Ni mama ambaye anajipata katika hali ngumu kwa kuwa yeye ana maoni mengine ya jinsi ya kusherehekea Krismasi. Na hivyo je, uhusiano wake na mmewe utakuwa vipi baada ya sherehe, ikizingatiwa kuwa wengi walioko kwenye ndoa hujipata na ugomvi sio haba msimu huu, kwani kila mtu ana maoni tofauti ya mahali angependelea kuwepo.
Naenda nikitoka Christmas nikirudi, hiyo sasa tutakaa chini tuongee, tuongojee tena hiyo mwaka ingine.
Tukiachana na Mama Kwamboka katika harakati zake za ususi, ninakutana na mwanamume kwa majina Peter Wambugu. Kwa upande wake bado ana tofauti na mkewe kuhusu watakakosherehekea Krismasi.
Venye namuona anataka kuenda kwao, lakini hakika kama anataka kuenda kwao ni sawa. Siwezi mkataza.
Aidha, hatarajii kwamba atakosana na mkewe kwa hilo.
Venye nilisikia akisema kama ataenda, ataenda mpaka mwaka mpya, akulie sikukuu huko, tuwezi kosana. Yep.
Mwingine ninayekutana naye ni kijana barubaru anayejitambulisha kama Alex. Jinsi ninavyobaini kutoka kwake, yeye ni kapera, kwa hivyo ina maana kuwa huenda ikawa rahisi kwake kufanya maamuzi kuhusu atakakoenda wakati wa sherehe za Krismasi.
Christmas ile umeenda ushago uone wale watu hamjaonana kwa muda, na kama familia ama jamii tukue pamoja, tusherekee pamoja. Nikimwoa tumekuwa familia moja. Sasa Christmas hiyo kuna kunegotiate ama kuongea, ni kwenda nyumbani ushago kwetu. Juu hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na si yeye kuja alete sheria nyingine. Ni vile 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 Christmas atakuwa anajua all the roads leads where ushago kwetu.
Eunice Onsongo ambaye ni mama ya watoto watatu, kwa upande wake atakuwa kazini wakati wa Krismasi. Kulingana naye, ni jukumu la kila mzazi kuwatafutia wanawe maisha bora ya baadaye, hasa ikizingatiwa kuwa yeye ndiye baba na mama na hivyo hana muda wa kusherehekea.
Nitakuja kufanya kazi kwa salon ili at least nipate pesa za Januari kulipia watoto school fees.
Yote tisa, la kumi ni je, wazazi na jamaa zetu ambao mara nyingi sisi huacha mashambani na kwenda mijini kujitafutia riziki, hutarajia nini kutoka kwetu wakati wa misimu ya likizo ndefu kama vile Krismasi na mwaka mpya?
Familia yangu wakuje wote, walioolewa, waliooa, waje tukule sikukuu pamoja.
Kwa haya masiku yote hatujakaa pamoja. Sasa wakuje nyumbani tukule pamoja kuku.
Beatrice Maganga, KTN leo Jumamosi.
Naam, natumai Mavya na Bavya waliweza kutazama taarifa hiyo na kusikiza jinsi watu waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na sherehe za Krismasi. Lakini bado tukiwa katika sherehe za Krismasi, hasa maeneo ya mashambani, Carol Nderi anatuarifu kwamba kila mmoja na namna yake mahususi ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Ni wakati ambapo wengi wa Wakenya huzuru miji mingine na hasa pwani mwa Kenya kujivinjari, lakini kundi kubwa la Wakenya Kuelekea mashinani kujumuika na jamaa zao na wapendwa wao. Sababu za kufanya hivyo huwa nyingi kama vile kuepuka pilkapilka na kufurahia mandhari safi ya mashambani. Mwanahabari basi Carol Nderi ametuandalia taarifa ya namna Wakenya mashinani husherehekea Krismasi.
Utamu wa Krismasi mashinani bila shaka ushaonjwa na Wakenya wengi, kwani maisha mashambani au ushago kama wengi wanavyopenda kurejelea hayana pilkapilka zinazowakanganya wakazi wa miji. Katika kituo cha magari cha Nyeri, gari baada ya gari, magari yakifuatana na wasafiri wanaorejea nyumbani kutoka Nairobi na pia miji mbalimbali wanakofanya kazi. Mmoja tunayezungumza naye amewasili kutoka Marekani. Awamu hii Krismasi kwake ni Nyeri, wala sio jimbo la North Dakota anakoishi.
My name is John Kelly Wachira. I'm originally from Nyeri. I live in Sioux Falls, South Dakota. I'm home to celebrate with my family, and I'm so glad to be back home to celebrate Christmas. I haven't seen my family for the last 11 years, so it's been quite a while. So really looking forward to spending time with my family and friends, and so grateful for the opportunity.
Wengine wakitoa sababu zao za kusafiri kutoka Nairobi hadi mashinani.
Nimetoka, okay, mimi kuishi Nairobi lakini nimekuja huku Christmas kidogo. Kwa maana maisha huku iko sawa, huku kusherehekea Christmas kidogo inakuanga more cheaper than kusherehekea huku Nairobi.
There is that fear of security in Nairobi, that you're fearing the attacks and the rising high cost of living in Nairobi. So I prefer coming to Nyeri and having fun with my family. And it's safe here, I guess, than Nairobi. Yeah, due to the rise of terror.
Katika makao kadhaa kuku wanasubiri pembeni kwa kuwa watakuwa kitoweo kwa wengi msimu huu wa Krismasi. Ole wao, hata kondoo hawa hawajui hatima yao kuwa ifikapo tarehe 25 chapati au wali kwa nyama ya kondoo, mbuzi au ng'ombe ndio mambo yote huku mashambani. Tunakutana na Bi Maria Wangechi amebeba sufuria kubwa katika eneo la Kamoyo. Krismasi ya awamu hii itanoga, lakini kama Wakenya wengi analia kuwa uchumi umemkandamiza sana.
Sasa mimi nitakwenda tu nipate kauga nikule hiyo uga, maana yake mimi sina nguvu ya kununua vitu ya nini, kama ni nyama kama nini, sina nguvu ya kununua hiyo vyombo.
Personally, unajua sasa maisha imekuwa ngumu. Sasa mambo ya zamani tulikuwa tunachinja mbuzi. Kuku ni sawasawa, kuku tunakula kila wakati. Si ati ni wakati wa Christmas peke yake.
Raha ya kusherehekea sikukuu nyumbani ni pale watu wa familia wanapojumuika pamoja, chakula kwa wingi, na uzuri wa mashambani ni kuwa gharama ya maandalizi ya Krismasi imepungua ikilinganishwa na mijini, na msimu huu tayari watu wameanza kufurahia pamoja mapema. Huu ni wali uliobandikwa jina la utani la pilau njeri, yaani pilao ya Kikikuyu. Haina mambo mengi, lakini utamu upo. Na alikwa kusaidia katika upishi huu. Na hakuna sherehe hapa iliyokamili bila chakula aina ya mokimo na chai au uji wa kuteremsha baadaye. Raha iliyoje! Na Krismasi hii mambo hayatakuwa tofauti.
Tunapika chapati na mchele, lakini siku hizi maisha iko gumu sana. Pengine sasa hata kanyama vile watu walikuwa tunachinja sasa hakuna, kwa vile mambo imekuwa juu. Hata ukienda kwa busheri unakuta nyama imeongezewa. Sasa mnaona pengine mkule chapati tu peke yake na tu viazi na cabbage ile unaweza kununua.
Unajua gishagi kuna kuwaga na vitu mingi, kuna nduma, ngwacĩ, kitu kama mukimo hivi, na huko wanakulaga nyama, vitu soft soft, lakini kwa kishagi unakuta kila kitu. Kuna watu wengine wanaenjoy, kuna muratina, kitu kama hiyo.
Na wewe mtazamaji, popote utakapochagua kusherehekea Krismasi yako, tunakutakia fanaka na baraka katika msimu huu. Mtazamaji, nyuma yangu ni eneo la kuegesha magari yanayotoka kwenye jiji la Nairobi na miji mingine kuwasili hapa katika mji wa Nyeri, wengi wakiwa ni wale wamekuja kujumuika na wapendwa wao hapa mashinani kusherehekea msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Na baadhi ya wale tumezungumza nao wanasema kuwa bali na kupunguza gharama ya matumizi kule Nairobi na miji mingine, vile vile wanahofia usalama wao na wanataka tu kusherehekea kwa amani. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Naam, shukran sana mwanahabari Carol Nderi kwa taarifa hizo. Na tumeona tofauti ya kusherehekea Krismasi ukiwa eneo la mashambani na vile vile ukiwa mjini. Na kwa sasa tunaelekea katika makala ya cheche za burudani ambapo hii leo tunamwangazia msanii kutoka Bongo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, si mwingine bali ni Diamond na kibao chake cha Mawazo.
Ni ndoto kwa wasanii wengi kupata maarufu na hela kwa kipindi kifupi, lakini sio wote upendwa ghafla alivyopendwa Diamond Platnumz.
Mimi naamini cha kwanza kabisa namweka sana Mwenyezi Mungu mbele, apate kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Najitahidi sana kujituma, kufikiria nini kitu kipya, nilete kitu gani kipya, kitu gani kipo katika industry, kitu gani hakipo. Najitahidi kuwa na nidhamu kwa kila mtu alionizidi na asionizidi. Unajua
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama vyote hakuvijali, ukona silingani kabisa kwa na wewe, akuti na mkole ukakata kabisa na shina la penzi langu.
Ni mmoja wa wasanii walioweza kupata umaarufu kutokana na ubunifu wa hali ya juu na kutuzwa na tuzo za Kilimanjaro kwa ushairi bora mwaka huu 2012.
Kiukweli nyimbo zangu mimi naziandika mwenyewe kabisa, na labda ikifika time kama nahisi kuna ugumu, basi nitamshirikisha mama yangu mzazi, nitamwambia mama, nataka neno fulani kwa njia ya urahisi, labda neno fulani ambalo lina maneno mengi kwa kifupi nilihitaji, atanisaidia hivyo na nini. Mamangu mimi ndo mtu nakuwa naye karibu, lakini naandika nyimbo zangu mwenyewe mwenyewe kabisa ndo naandika nyimbo.
Jalala, tatizo kwetu Mbagala, uko na mapenzi siwezi, tatizo kwetu Mbagala.
Kwa umri wake mdogo ameweza kupitia shubiri ya kimapenzi iliyochangia umaarufu wake na utunzi wake.
Mapenzi ndo amenifikisha hapa, mapenzi ndo amenifikisha mpaka hapa nilipo, kwa sababu kwa namna moja nyingine amechangia, kwa sababu nilivyokuwa na mpenzi wangu zamani, nampenda sana, kabla sio Diamond, tukagombana. Baada ya kugombana akaniacha kabisa, kwa sababu nilikuwa niko sina kitu chochote, akaenda kwa PDG, akawa anampa hela na nini, mimi akawa ananidharau na nini. So la uchungu ndo kanifanya mimi nikaandika nyimbo inaitwa Nenda Kamwambie.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi.
Kuhusu uhusiano wake na Wema Sepetu uliogonga vichwa vya habari, Diamond ameweza kutunga kazi zenye hisia kali kwa ajili yake. Ameweza kuweka historia kuwa msanii anayetoza ada ya juu Afrika Mashariki na Kati, takriban dola 7,000 kwa tamasha moja.
Nimejitahidi sana kufanya performance nzuri nikiwa kwenye stage, kwa sababu wakati naanza kuingia ilikuwa lengo langu ni nisifanye tu performance, nimeshika, nimepanda kwenye stage, nimeshika mic, nimeimba nini, nikaona hii show nzuri, lazima nitafute dancers, nicheze na mimi mwenyewe pia. So nikaanza kujifunza training za kucheza na vitu vingine vingi vya kumfanya mtu nikiwa kwenye stage atake kunitazama anione. Unajua mtu akinisikiza au akiniona, lakini nikifika stage anaona ni mwingine na kuwataka kunikubali na nikubali mara nyingi zaidi. Unajua
Anachokienzi zaidi katika maisha yake ni nini?
mimi nilikuwa siku moja natamani ifike time na mimi niweze kumhudumia mama yangu, sio mama yangu anihudumia mimi. Unajua amenihudumia kwa miaka mingi, nikatamani nianze kumhudumia kama kula na vitu vingine. Unajua
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Nitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa tanunua.
Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.
Na mwanaspoti sasa zamu ni yako, ambapo mwanariadha Peter Matelong ameshinda shindano lake la pili la mbio za nyika hii leo mjini Embu kwenye makala ya tano ya mashindano ya mbio za nyika za shirikisho la riadha humu nchini. Matelong alimaliza kwa muda wa dakika 36.33 mbele ya Hosea Macharini na John Chepkwony kwenye kilomita 8 upande wa kinadada. Bingwa mara mbili wa bara Afrika Gladys Cherono alimaliza wa kwanza kwa muda wa dakika 28 mbele ya Lucy Kabu na Fanisia Jemutai. Masi Chebogan alishinda katika mbio za kilomita 6 huku Kiprono Bet akishinda shindano la wanaume mbele ya Alexander Mutiso. Naam, wadau wa ndondi humu nchini wameanzisha chama kingine cha kusimamia ndondi ya kulipwa nchini baada ya shirikisho la awali kusambaratika. Mabondia na wadhamini hata hivyo hawajui alipo katibu mkuu wa chama cha ndondi ya kulipwa nchini Shaban Ogola.
Kwa zaidi ya mwaka moja sasa, wanamasumbwi ya kulipwa nchini Kenya hawajapata kushiriki katika mashindano yoyote ya ndondi wala kupata mkataba wowote nchini kutoka kwa chama cha mchezo wa ndondi ya kulipwa. Na je, yuwapi katibu mkuu wa chama cha ndondi nchini yani KPBC Shaban Ogola?
PPC ilikufa, haiko tena. Hiyo ilikufa sababu hata Secretary General yao alienda na hakuna mtu anashughulika. Secretary General yao Shaban Ogola ndiye alikuwa anashughulika katika mambo ya boxing, na vile alitoka KPBC ilikufa, ilizikwa.
Mwaka huu pigano lake mwanadada Fatuma Zarika na Mganda Hawa Daku lilitibuka baada ya mpanga mechi kukosa kutimiza mkataba wa wanandondi. Na sasa chama kingine cha ndondi kwa jina Kenya Professional Boxing Board kimeundwa.
Hii bodi mpya ndio tumeshughulika nayo, na mimi tukapeleka hata boxers wa Kenya ambao nimepeleka boxer wa 9 wako Kenya ambao kila mtu anajua, ambao wako Kenya wana stage. Hata mwingine juzi alishinda game anaitwa Peter Luoch, alishinda game America juzi, ambao hiyo ndio bodi inatusaidia sasa.
Wadau wa ndondi nchini watasubiri taarifa kamili mwakani ili kupata thibitisho la fununu kwamba aliyekuwa katibu mkuu Shaban Ogola
Kutafuta hela za kutosha.
amehamia nchini Marekani baada ya kuelekea nchini humo kwa arsha ya ndondi mwaka jana na kukosa kurejea nchini. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.